So nimekuwa nikijifunza vitu vingi sana kwenye maisha yangu, especially hizi nyakati ambazo nimekuwa nikisoma sana vitabu na kufundisha wengine. Basi nimekuwa nikijifunza vitu vingi sana kwa sababu ni kama kuna baadhi ya vitu vimeongezeka katika sahani yangu ya kila siku. Kwa hiyo nimekuwa na mambo mengi sana. Sasa kitu kimoja ambacho nimekuja kujifunza ni kwamba kwanza, mtu aliyechoka hawezi kufanya vizuri kwenye mambo mengi na atachelewa kwenye mambo mengi sana, sawa. Lakini pia leo nataka nikusisitize kuhusiana na kuchoka, kupumzika, lakini pia umuhimu wa kuwashirikisha wengine katika hicho unachofanya ni muhimu sana. So kuwa na mimi. Hii ni Success Path Network, Each One Teach One. Karibu sana. Ikiwa unajiunga kwa mara ya kwanza kabisa, hakikisha una subscribe, bonyeza alama ya kengele, tunaita bell notification, ili uweze kupata video zote kwa mara ya kwanza kabisa, the very first time zinakwenda hewani. So karibu sana. Leo hii nataka tukumbushane kitu kizuri sana, kama vile malengo ya Success Path Network yalivyo, kwamba lazima tuboreshane, tuwe bora zaidi kuliko tulivyokuwa jana. So na leo hii nimekuja na dozi nyingine tena ya kuongeza ubora zaidi katika maisha yetu. Sawa. Leo hii nataka nisisitize kuhusu kushirikiana na wengine. Sasa kwanza nikupe mfano, yani hai halisi kabisa. Mimi natengeneza matangazo ya biashara as a voice over artist. Matangazo mengi nimepiga. Nikupe mfano kidogo, labda kuna tangazo moja la mtandao mmoja wa blue inaitwa hivi. Zipo sababu zisizohesabika za kukufurahisha kama hii unapochati bure kwenye Facebook ya Kiswahili, afu anaingia comedian mmoja anaongea pale nini, afu hivyo yani. So actually hili ni tangazo la biashara. Ina maana kwamba kama wewe sasa hivi unayetazama una tangazo lako, una biashara yako unafanya, basi mimi nasaidia biashara mbalimbali kuweza kuelezea story yao kwa wateja wao kwa urahisi zaidi. I help businesses tell their stories easy through or using voice over na matangazo ya video. So hiyo story tuweke pembeni. Sasa mimi nilikuwa nikifanya matangazo kwa muda mrefu sana. Kwa nini nasema kwanza najutia, nimepoteza muda mwingi sana kwa sababu sehemu kubwa nilikuwa nikifanya mwenyewe vitu vingi sana. Lakini kuna muda huwa nawaza labda nisijilaumu kwa sababu labda ukiwa unaanza kitu labda mwanzoni inabidi uhustle ufanye kile kitu mwenyewe, sawa. Lakini baadaye inabidi uanze kuangalia namna gani ya kudelegate, ya kutafuta watu ambao unaweza kushirikiana nao na wao pia waka take a certain part kwenye hicho ambacho unakifanya. Kwa hiyo katika kutengeneza kwangu matangazo nilikuwa nikifanya kila kitu mwenyewe. Yaani kuanzia nitaandika script mwenyewe, nitaingiza voice over mwenyewe, nita edit ile video mwenyewe. Na ujue nilikuwa sijui kufanya vyovyote chochote kati ya hayo. Nilikuwa na idea kidogo kwenye audio katika kutengeneza matangazo kwa sababu ya kwenye radio nilikuwa natengeneza radio jingles and stuff. So lakini nikaanza kutengeneza video. Zilikuwa mbovu kinoma za matangazo yangu ya mwanzo, na nilikuwa nikitengeneza hivyo. So mtu alikuwa akinilipa afu nikitengeneza tangazo baya kinoma. Ila voice ilikuwa nzuri, voice over nzuri. Ilikuwa inanichukulia muda mwingi sana kutengeneza haya matangazo, kwa sababu huku kwenye video sio area yangu. Yaani mimi ni sehemu mtu mgeni, nimejaribu kuwa mvamizi like a party crasher, unajua eh? Sasa lakini hivyo hivyo nikana komaa. Lakini kule kukomaa kwa napoteza muda mwingi kutengeneza tangazo moja tu. Yaani hauwezi amini. Baadaye nimekuja kuelewa kwamba baadaye sasa kuwa nasoma mambo mengi mengine, nikaona kwamba the power of delegating, kwamba unapokuwa una delegate, unafanya na watu wengine, unashirikiana na watu wengine, ni source ya kuweza kufanya vitu vingi sana kwa ufanisi mkubwa. Kwanza inakupa muda mwingi zaidi, kwa sababu kwa mfano mimi najifahamu vizuri, yani kama mimi ni thinker, mimi ni mtu ambaye natakiwa kufikiria, ku think of projects. Nikiangalia labda watu, I can look at people na kuona kwamba this guy labda is talented on this, this guy can do this. Lakini nikiwa occupied, nikiwa niko busy, nimeamka leo na matangazo 10 natakiwa kutengeneza, nitafikiria saa ngapi? Nitasoma kitabu saa ngapi? So unakuta niko busy. Kwa hiyo tangu nimeanza kushirikiana, kwa mfano nimekuwa kushirikiana kwa namna hii kwamba nimetafuta mtu ambaye ana edit audio, yani ana mix audio, anaweza ni producer audio, ambaye ina maana kwamba kazi yangu sasa imekuwa kwamba mimi labda ni kuandika tu script alafu naingiza sauti, ambayo pia mara nyingine script zinaandikwa kutoka kwa client, mteja tayari inakuja script iko tayari. Kwa hiyo ikija, kazi yangu mimi ni kuingiza tu sauti alafu nampushia ile audio mtu anatengeneza. Lakini upande wa pili nimepata mtu ambaye anatengeneza graphics, motion graphics, anatengeneza matangazo. Kwa hiyo ikiisha ile audio inakuja kwangu na icheki iko sawa, na ipush upande wa pili inaenda kwa mtu wa video ambaye anaenda kutengeneza. Ona, muda wote huu mimi nakuwa naendelea na mambo yangu mengine. Sasa faida gani imetokea? Kwanza nimevuna muda mwingi zaidi, yani nimekuwa na muda mwingi zaidi ambao umetokea wakati kazi inaendelea. Lakini faida kubwa zaidi ni kwamba Imeboresha, yani ubora umekuwa mara 10 kuliko ya matangazo yangu ya mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu kwanza huenda huyu producer wa audio ana mix vizuri zaidi audio kuliko mimi. Kwa hiyo ina maana kuna kitu tayari audio itakuwa imeboost. Lakini pia huyu video editor ambaye yeye anafanya motion graphics and everything. Sasa yani haina maswali, yeye ni noma zaidi kuliko mimi. Yani yeye anajua zaidi kumove vitu, anajua kutengeneza yani katika, alafu kwa muda mfupi zaidi, kwa sababu yani yeye ameshazoea kutengeneza project kubwa. Kwa hiyo ninapomletea project ya sekunde 60, yani yeye ni kazi ya muda mchache, hata within saa moja labda anaweza kuwa amemaliza, au masaa mawili wakati mwingine anakuwa ameshamaliza. Lakini mimi wakati mwingine tangazo moja linaweza kunichukua labda saa zima. Sasa maana yake nini? Matangazo yamekuwa mazuri zaidi. So hii inamaanisha kwamba faida ya tatu kubwa zaidi, ina maana hata kipato kinaweza kikaongezeka. Japo unaweza kuhisi kwamba sasa nitakuwa labda na share kipato na watu wengine wawili, bwana nikomae mwenyewe. Na hii ndio sababu inafanya watu wengi wakomae wenyewe. Lakini wanasahau kwamba unapofanya vile unakuwa umeongeza utaalamu zaidi. So I'm telling you, matangazo ambapo yamekuwa mazuri zaidi, ina maana hata kiwango kile cha kuchaji wateja unakiongeza bila shaka, kwa sababu kazi unayotoa it's unbeatable sokoni. Yani ni kazi nzuri, ni classic ambayo ni first class quality ya juu kabisa, sawa. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kushare na wewe ni kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kujaribu kutengeneza namna ya kushirikiana na wengine kwenye unachofanya. Kuna jamaa mmoja ni mshambuliaji, speaker anaitwa mshambuliaji au Good Hope, ambaye nimeanza kumuongelea katika ile segment mpya ya Je, ushamfahamu au unamfahamu? Yeye aliwahi kuposti kitu kimoja akasema kwamba hivi, shirikiana na wengine kwa sababu usiposhirikiana utafika ndio, lakini utafika umechoka sana. Hebu tuchukulie usemi huu, afu tuchukulie mfano kwamba tunatembea kwa mguu kwenda Bagamoyo kutoka hapa Dar, sawa, kwenda Bagamoyo kwa mguu, hakuna gari, hakuna baskeli, hakuna pikipiki, tunatembea kwa mguu. Lakini tupo 20, halafu tumebeba kiroba. Sasa hichi kiroba ni cha kilo labda 25 au 30. Tuchukulie tu kilo 20. Kiroba chetu kina kilo kiroba kina kilo 20. Sawa? Tunaenda nacho, tunabeba hapa begani. Tuko watu 20. Tumeambiwa kwamba wote sisi 20 tunatakiwa tukifikishe Bagamoyo. Malipo ya kupeleka hiki kiroba yamegawanywa kwa watu 20, kwamba bwana kila mtu atapata shilingi 5,000. Kwa hiyo katika watu 20 unaweza ukapiga hesabu kwamba ni shilingi ngapi. Alafu sasa kuna mtu mwingine anaona yule mtu ambaye kapewa ile tenda kwa bwana inabidi kwa sababu mzigo ni mzito na mwendo ni wa mguu, inabidi watu 20 kwamba huyu anabeba akichoka anampasia mwingine anabeba hivyo hivyo, mnafika Bagamoyo na mzigo na wote mko fresh. Fikiria yule jamaa ambaye amepewa ile tenda aseme kwamba yani kaile kenyewe ndo aka mimi nikagawe kwa watu 20, mimi naenda mwenyewe. Poa. Fikiria atafika lini, atafika katika hali gani, na ule mzigo akiwa yeye mwenyewe kaubeba peke yake. Atapumzika sana njiani, atachelewa, atachoka sana, na anaweza akafika kule ile hela hata isimtosha kujihudumia, kujitibia au kujiweka sawa. So utakuwa umeanza kuelewa kwamba Mswahili aliyesema kwamba umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu, alimaanisha kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hii iende mpaka kwenye chochote kile ambacho unakifanya. Shirikiana na wenzio. Kama wewe ni mwalimu, shirikiana na walimu wenzio. Kama wewe ni mwanafunzi, shirikiana na wanafunzi wenzio. Kwenye chochote kile ambacho unakifanya, tafuta namna ya kushirikiana, kwa sababu ushirikiano utakufikisha mbali zaidi na mtaenda as a team, mtafanikiwa kwa pamoja, na hiyo ni nzuri zaidi. Usije kufikiria yale mawazo ya watu wachoyo kwamba nikifanya na mtu ataninyonya au itakuwa hivi, then ukitoa kitu kibaya ubaya utarudi kwako, ukitoa kitu kizuri uzuri utarudi kwako. Mimi naitwa Ezden Jumanne, natamani sana nisome maoni yako kwa kile kitu ambacho umejifunza chini kwenye comment section. Bye bye.